ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الإيمان، tunaendelea katika silsila ya hadith tulizonazo katika kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawiyya baada ya kukamilisha hadithi ya 30 katika dars ya Jumamosi iliyopita. Ndani ya Jumamosi ya leo bimashiati Allah Ta'ala tunasongea mbele katika hadithi inayofuata ambayo ni hadithi ya 31. Hadithi ya 31 katika kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawiyya, anasema Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, al-hadithu al-hadi wa thalathun, hadithi ya 31, an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم، عن سهل ibn Sa'd الساعدي رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. رواه ابن ماجه، حديث حسن، رواه ابن ماجه بأسانيد حسنة. Haya ndio maneno ya Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Tunasoma hadithi kwa mara nyingine ya pili tupate kuisikiza kwa makini kabla ya kuanza kuieleza. Anasema hadithi inatokamana na sahabi anaitwa Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi. Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu. Huyu ni mmoja katika masahaba ambao wanazuoni wanawaita sigharu sahaba. Kuna masahaba ambao walikuwa ni wakubwa wanaitwa kibaru asahaba, kama vile kina Abu Bakar Siddiq na Umar ibn al-Khattab, hao wanaitwa kibaru sahaba. Halafu kuna sighar asahaba, wale masahaba wadogo. Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi akifa Mtume alayhi salatu wasalam, umri wake ni miaka 15, kijana mdogo. Alikuwa ni kijana mdogo, ndio maana akaweza kuishi pia muda mrefu na akawa ni miongoni mwa wale masahaba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa umri mrefu. Wanasema wanazuoni wa hadith, kana akhiru sahabati mautan bil Madina, ndiye sahaba wa mwisho aliyefariki Madina. Huyu Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi akiwa na umri unapita miaka 100. Huyu Sahal ibn Sa'd anasema, Sahal ibn Sa'd katika hadithi hii, anna rajulan, kwamba kuna mtu ata nabiya sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, dullani ala amal, nijulishe juu ya amal, idha amiltu, nikiifanya, ahabbani Allah, Mwenyezi Mungu atanipenda, wa ahabbani annas, na watu watanipenda. Amal ambayo nikiifanya watu Mwenyezi Mungu atanipenda na watu vile vile watanipenda. Faqal, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, izhad fi dunya, ipe nyongo dunia, ipuze dunia, wachana nayo dunia. Yuhibbuka Allah, ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Wazhad fima inda nas, na uyatupilia mbali na uyapuze yale yaliyoko kwa watu, yale yaliyoko katika mikono ya watu, katika mali. Wachana na mali ya watu na yapuze yaliyoko katika mikono ya watu, katika amwal. Yuhibbuka nas, watu watakupenda. Akasema Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, hadithun hasan, hii hadith daraja yake ni hasan. Kisha akasema rawahu Ibn Majah, amepokea Ibn Majah wa ghayruhu, na wengine wasiokuwa Ibn Majah, bi asanida hasana, kwa sanad ambazo ni hasan. Kama kawaida yetu tunaanza mabhath ya kwanza, sanad alhadith wa darajatuhu, sanad ya hadith pamoja na daraja yake. Hii hadith anasema Imam Nawawi rawahu Ibn Majah wa ghayruhu. Ghayruhu asiyekuwa Ibn Majah ambaye amepokea hadithi hii ni hawa wanazuoni wafuatao. Imam At-Tabarani rahimahullah ta'ala amepokea hadithi hii vile vile katika Al-Mu'jam Al-Kabir, vile vile Al-Hafiz au Al-Hakim katika Al-Mustadrak, Al-Hakim katika Al-Mustadrak vile vile amepokea hii hadithi, na mwanachuoni wa tatu ni Al-Baihaqi amepokea hadithi hii katika Shu'ab al-Iman. Kwa hivyo haya ndio makusudio ya Imam Nawawi aliposema wa ghairu.
Na wengine wasiokuwa Ibn Majah. Kwa hivyo wasiokuwa Ibn Majah, wengine waliopokea hadithi hii ni At-Tabarani katika Mu'jam al-Kabir, Al-Hakim katika Al-Mustadrak na Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman. Tunakwenda katika sanadul hadith. Anasema Al-Hafidh Al-Allama Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam, anasema maneno yafuatayo: hadha al-hadith, hadithi hii kharajahu Ibn Majah, amepokea Imam Ibn Majah katika Sunan Ibn Majah, min tariqi Khalid ibn Amr al-Qurashi an Sufyan al-Thawri an Abi Hazim an Sahl ibn Sa'd al-Sa'idi. Hii ndio isnad ya hadith anaitaja Imam Ibn Rajab au Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah. Anasema hadithi hii amepokea au imekuja kwa Ibn Majah kwa njia ifuatayo. Upokezi wa kwanza kutoka kwa Khalid ibn Amr al-Qurashi ambaye amepokea hadithi hii kutoka kwa Sufyan al-Thawri, ambaye amepokea hadithi hii kutoka kwa Abu Hazim ambaye ni tabi'i, aliyepokea hadithi hii kutoka kwa Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi. Hiyo ndio isnadi hadithi. Mara nyingine ya pili anasema hadha alhadith kharajahu Ibn Majah min tariqi Khalid ibn Amr al-Qurashi an Sufyan al-Thawri an Abi Hazim an Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi. Halafu akasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, wa dhakara al-shaykh, na akataja shaykh anna alhadith hasan, kwamba hadithi hii ni hasan. Man almaqsud bi shaykh? Imam an-Nawawi, anamkusudia Imam an-Nawawi. Akasema wa dhakara shaykh anna alhaditha hasan. Huyo Sheikh Imam an-Nawawi akataja katika kitabu chake cha 40 an-Nawawi kwamba hadithi hii ni hasan. Baada ya kusimulia hii hadithi Imam an-Nawawi akasema hadithun hasan, rawahu Ibn Majah wa ghayruhu bi asanida hasana. Sasa anasema Ibn Rajab maneno yafuatayo: wa dhakara shaykh anna alhaditha hasan. Imam an-Nawawi amesema hadithi hii ni hasan. Anasema Ibn Rajab rahimahullah, wa fi dhalika nadhar, wa fi dhalika nadhar. Na maneno haya yanahitajia mtazamo, yana mushkil ndani yake, lazima yaangaliwe kwa undani kwamba Imam an-Nawawi amesema hadithi hii ni hasan. Kwa hivyo Imam Ibn Rajab al-Hafidh rahimahullah ta'ala anafanya ta'qib juu ya maneno ya al-Imam an-Nawawi aliyesema kwamba hadithi hii ni hasan. Sasa al-Hafidh Ibn Rajab anaeleza kwamba maneno haya aliyosema Imam an-Nawawi sio maneno ya kukubalika moja kwa moja, yanahitajiwa ndani yake kutizamwa mtazamo wa kielimu ya hadithi. Sasa anaanza kusimulia kwa nini amesema fi dhalika nadhar. Anaanza kusema al-Hafidh Ibn Rajab anasema lianna fihi, kwa sababu katika hadithi hii kuna huyo mpokezi ambaye anaitwa Khalid ibn Amr al-Qurashi. Huyu mpokezi wa kwanza tulimtaja jina lake anaitwa Khalid ibn Amr al-Qurashi. Hali yake ni hali ambayo ina mushkil katika ilmu ya hadithi. Akaanza kueleza wale watu katika wanazuoni wakubwa wa hadithi wanaotegemewa walisema maneno gani juu ya huyu mpokezi anaitwa Khalid ibn Amr al-Qurashi. Akasema qala fihi Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala amesema kumhusu huyo Khalid ibn Amr al-Qurashi, amesema munkarul hadith. Huyo mpokezi Khalid daraja yake katika hadith ni munkar, munkarul hadith. Munkarul hadith katika ilmu ya hadith kwa ufupi maana yake ni dhaif. Maana yake huyo mpokezi ni hadith, ni dhaif, anapokea ahadith ambazo au riwayat ambazo ni manakir, zinakhalifiana na riwayat ambazo zinakuja kutoka kwa watu ambao ni thiqat, watu wanaotegemeka katika ilmu ya hadith. Waqala maratan, vile vile katika sehemu nyingine akasema Imam Ahmad bin Hanbal laysa bithiqa, huyo Khalid ibn Amr al-Qurashi si thiqa. Kwa hivyo mara safari moja alisema munkarul hadith, huyo Khalid ni munkar al-hadith, yeye mwenyewe ni munkarul hadith. Wanazuoni wa hadith wakisema munkarul hadith, hii ni wasf ya mpokezi. Wakisema hadithun munkar ni wasf ya riwaya. Mambo mawili tofauti. Munkarul hadith ni sifa inakwenda kwa mpokezi wa hadithi. Wakisema hadithul munkar ni sifa inakwenda katika hadith yenyewe. Kwa hivyo huyo Khalid ibn Amr ni munkarul hadith, yani ni dhaif. Na katika sehemu nyingine akasema Imam Ahmad bin Hanbal laysa bithiqa, huyu Khalid ibn Amr si thiqa, hategemeki katika ilmu ya hadithi na ilmu ya upokezi wa hadithi. Anaendelea kusema Ibn Rajab وقال ابن معين Waqala Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ni Yahya ibn Ma'in ambaye ni mmoja katika mabingwa wa ilmu ya al-jarh wa at-ta'dil na katika ilmu ya hadith. Yahya ibn Ma'in akasema kuhusu Khalid ibn Amr al-Qurashi, maneno anayonukulu al-Hafidh ibn Rajab, anasema laysa hadithuhu bi shay, laysa hadithuhu bi shay. Huyo Khalid ibn Amr al-Qurashi hadithi zake hazitambulikani wala hazishughulikiwi. Hadithi zake huwa watu wakizisikia wanazipitisha, hawaziangalii wala hawashughuliki nazo, hazina maana hadithi zake. Ndio maana ya kusema laysa hadithuhu bi shay. Waqala maratan, na akasema wakati mwingine au sehemu nyingine, huyu Yahya ibn Ma'in akasema kana kadhaban yakdhib. Huyu Khalid ibn Amr al-Qurashi alikuwa ni mrongo, yuwasema urongo. Hadatha an Shu'bata ahadith mawdu'a, alipokea au alitaja ahadith kutoka kwa Shu'ba ambazo ni hadithi za urongo. Akadai kwamba yeye amezipokea kutoka kwa Shu'ba. Nani huyu? Khalid ibn Amr al-Qurashi. Ndio maana akasema Yahya ibn Ma'in kana kadhaban yakdhib, huyu alikuwa yusema urongo. Hadatha an Shu'ba ahaditha mawdu'a, alipokea au alitaja au alisimulia kutoka kwa Shu'ba hadithi ambazo zingine zilikuwa ni za urongo. Waqala al-Bukhari, anaendelea kusema al-Hafidh ibn Rajab kumhusu Khalid ibn Amr al-Qurashi, anasema na Imam al-Bukhari naye akasema kumhusu huyu mpokezi, anasema munkarul hadith. Imam al-Bukhari naye vile vile akasema Khalid ibn Amr al-Qurashi daraja yake ni munkar al-hadith. Kuna tofauti baina ya Imam al-Bukhari kutumia tamko la munkarul hadith na wanazuoni wengine wa hadith. Wanazuoni wengine wa hadith kina Imam Ahmad bin Hanbal na wengineo, wakisema mpokezi ni munkarul hadith wanakusudia rawi dhaif. Imam al-Bukhari akitumia tamko la munkarul hadith wanasema hadhihi min aqwa darajati al-jarh inda al-Bukhari, hii ni katika alama kubwa za jarh kwa Imam al-Bukhari. Kwa hivyo wanakusudia kwamba huyo mpokezi kwa Bukhari hafai kabisa, ameanguka kabisa. Ndio maana katika tafsiri ya maneno ya munkarul hadith kwa Imam al-Bukhari maana yake anasema la tahillu riwayatu anhu. Imam al-Bukhari akisema munkarul hadith, yeye mwenyewe anatafsiri maneno haya, anasema maana yake la tahillu arriwayatu anhu, si halali kupokea riwaya kutoka kwa mtu sampuli hiyo. Kwa hivyo mpokezi yoyote Imam al-Bukhari akimtaja kwamba ni munkarul hadith, sio kama wanavyosema Imam Ahmad. Imam Ahmad inakuwa ni rutba yake ni dhaifu, lakini Imam al-Bukhari inakuwa ni la tahillu arriwayatu anhu, ameanguka kabisa. Huyo ni Imam al-Bukhari. Akasema, anaendelea kutaja al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali, akasema waqala Abu Hatim, na Abu Hatim ambaye ni mmoja vile vile katika mabingwa wa ilmu ya hadith na ilmu al-jarh wa at-ta'dil na ilmu al-isnad, akasema matruk al-hadith, huyu Khalid ibn Amr al-Qurashi matruk al-hadith dhaif. Akachanganya sifa mbili. Sifa ya kwanza ni matruk al-hadith, ambayo maana yake ya ndani inayokusudiwa ni kwamba anatuhumiwa kwa urongo, na dhaif vile vile amechanganya sifa ya dhaif. Kwa hivyo haya maneno yote ameyanukulu al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali baada ya kusema fi dhalika nadhar. Kwa hivyo kwanza alitaja maneno ya Imam Nawawi kwamba hadithi hii ni hasan, kisha akaleta taqib akasema wa fi dhalika nadhar, katika hukumu ya Imam Nawawi juu ya daraja ya hadithi hii ina mtazamo ndani yake, ina mushkil, kwa sababu kuna mpokezi huyu Khalid ibn Amr al-Qurashi ambao hawa wanazuoni wote walimdhoofisha na wengine wakamtia katika urongo na wengine wakasema kwamba anatuhumiwa kwa urongo. Aqallu darajat ni kwamba ni dhaif. Sasa ni kama ambaye Ibn Rajab anauliza, anasema inakuwaje hadithi hii iwe ni hasan, ili hali mpokezi huyu anaitwa Khalid ibn Amr al-Qurashi hali yake ni hiyo. Tamam. Anasema Imam Ahmad bin Hanbal munkar al-hadith, akasema laysa bithiqa, akasema Imam al-Bukhari munkar al-hadith, akasema Yahya ibn Ma'in laysa hadithuhu bi shay, akasema vile vile Yahya ibn Ma'in kana kadhaban yakdhib hadatha an Shu'ba ahadith mawdu'a. Sasa mtu ambaye hali yake ni hiyo itakuwaje daraja ya hadith ibn Hasan? Ndio maana akasema fi dhalika nadhar. Kwa hivyo ukichukua jumla ya maneno haya yote aliyotaja Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, unakuta kwa daraja ya hadithi hii ni dhaifu. Kwa hivyo mukhtasar wa maneno anayotaka kuyaeleza Ibn Rajab rahimahullah ta'ala baada ya haya maneno yote aliyoyataja, mukhtasar kabisa, Ni kwamba hadithi hii kwa Imam Ibn Rajab al-Hafidh rahimahullah ta'ala ni hadith dhaif. Tayeb. Vile vile walioidhaifisha hadithi hii mbali na al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala ni wanazuoni wafuatao. Wanazuoni wafuatao vile vile wameidhaifisha hadithi hii tulioisoma mwanzo wa darasa hii, hadithi ya 31. Mwingine aliyodhaifisha hii hadithi ni al-Hafidh al-Iraqi. Al-Hafidh al-Iraqi amedhaifisha hii hadithi katika kitabu ambacho kinaitwa Takhrij Ihya Ulumuddin. Kuna kitabu kinaitwa Ihya Ulumuddin ya Imam al-Ghazali. Akaja huyu mwanachuoni mkubwa anaitwa Al-Hafidh al-Iraqi, mwanachuoni wa hadithi, akaja katika zile hadithi alizozitaja Imam al-Ghazali katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, akazifanyia takhrij, akazichambua, akaeleza sahihi ni zipi, dhaifu ni zipi na maudhu ni zipi. Akaita kitabu hicho ni Takhrij Ihya Ulumuddin. Kwa hivyo hii hadith iko ndani ya kitabu cha Ihya Ulumuddin ya Imam al-Ghazali, na Al-Hafidh al-Iraqi ndani ya kitabu hicho akasema hii hadith ni dhaif. Vile vile ameidhaifisha hadithi hii Imam al-Mundhiri. Imam al-Mundhiri akaidhaifisha hii hadith katika kitabu chake mashhur kinaitwa At-Targhib wa Tarhib. At-Targhib wa Tarhib cha Imam al-Mundhiri. Akasema ndani ya kitabu hicho ambacho ametaja hadithi hii ndani yake, akasema waqad hasana mashayikhuna isnada, na mashekhe wetu wamesema kwamba isnad ya hadithi hii ni hasan. Mashekhe wetu, anakusudia Imam al-Mundhiri, anataja mashekhe wake, walimu zake, anasema waqad hasana mashayikhuna, na mashekhe wetu hasana isnada, wamesema kwamba isnad ya hadithi hii ni hasan. Wa fi dhalika bu'dun, na maneno hayo yako mbali na usawa. Maneno hayo yako mbali na usawa, si sawa. Kwa hivyo anatoa kalima na anatoa statement ambayo inakwenda kinyume na mashekhe wake. Hakufanya taklid, hakusema maadamu mashekhe wetu wamesema ni hasan na mimi vile vile nasema ni hasan. La, khalafa mashayikha. Anasema waqad hasana mashayikhuna isnada wa fi dhalika bu'dun, na maneno hayo yako mbali, si sawa maneno hayo kwamba hadithi hii ni hasan. Vile vile amedhoofisha hadithi hii Imam al-Baihaqi. Imam al-Baihaqi katika kitabu chake cha Shu'ab al-Iman akasema juu ya sanad ya hadithi hii, fihi Khalid ibn Amr al-Qurashi dhaif. Ndani ya isnad ya hadithi hii kuna Khalid ibn Amr al-Qurashi ambaye ni dhaif. Vile vile amedhoofisha hadithi hii Imam al-Dhahabi katika kitabu chake cha Talkhis al-Ilal al-Mutanahiya, Talkhis al-Ilal al-Mutanahiya, akasema juu ya sanad ya hadithi hii fihi Khalid ibn Amr al-Qurashi muttaham. Kuna katika sanad ya hadithi hii mpokezi huyu anaitwa Khalid ibn Amr al-Qurashi muttaham, yani muttahamun bimadha? Bilkadhib, ametuhumiwa kwa urongo. Kwa hiyo sanad imeanguka. Vile vile amedhaifisha hadithi hii Imam al-Hafidh ibn Rajab, Imam al-Hafidh ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu cha Bulugh al-Maram akasema al-Hafidh ibn Hajar isnaduhu dhaif, sanad ya hadithi hii ni dhaif katika Bulugh al-Maram. Vile vile amedhaifisha hadithi hii Al-Hafidh al-Imam As-San'ani katika kitabu chake kinaitwa Subul Salam. Subul Salam ni sharh ya Bulugh al-Maram, moja katika sharh kubwa zinazotegemeka za Bulugh al-Maram, sharh ambayo inaitwa Subul Salam ya Imam As-San'ani muhaddith al-Yaman rahimahullah ta'ala. Anasema Imam As-San'ani fihi, katika sanadi ya hadithi hii Khalid ibn Amr al-Qurashi, yule yule mpokezi wetu tunayemjua Khalid ibn Amr al-Qurashi, mujma'un ala tarkihi, wanazuoni wote wamekubaliana kwamba yeye ni matruk, amewachwa la mbali, hakuna mtu anayemshughulikia. Wa nusiba ila alwadha, na amenasibishwa katika wadha. Wadha maana yake ni kuleta hadithi za urongo, yani amenasibishwa na wanazuoni wa hadithi kwamba ni moja katika watu wanaozua hadithi za urongo, Khalid ibn Amr al-Qurashi. Vile vile amedhaifisha hadithi hii Al-Sheikh Al-Faqih Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika Majmu' al-Fatawa akasema isnaduhu dhaif. Vile vile amedhaifisha hadithi hii Al-Sheikh al-Muhaddith muhaddith al-Yaman al-Mu'asir Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullah ta'ala katika Fatawa al-Hadithiyya akasema la tatma'innu an-nafsu ila tashihi, la tatma'innu an-nafsu ila tashihi, roho au nafsi haitulii au haitulii katika kusema kwamba hadithi hii ni sahihi. Na hii ni kuna ndani yake katika maneno haya nuu min at-tawarru rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an. Hao wanazuoni wote ayuha al-ikhwa Wote wamefikiana kwamba hadithi hii ni dhaif. Ukiongezea na yule wa kwanza kabisa ambaye tumeanza naye Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo majina haya yote ya hawa wakubwa na mabingwa wa ilmu ya hadith wakaidhoofisha hii hadithi. Huu ni upande wa kwanza. Fil muqabil, upande wa pili, kuna pote la wanazuoni ambao wana rai tofauti, na kwao hadithi hii ni hasan au ni sahih. Rai akhar, hii ni rai ya pili kwamba hadithi hii si dhaif, ni hasan au ni sahih. Wa kwanza kabisa man huwa? Imam an-Nawawi. Ahsant. Awaluhum Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Imam an-Nawawi hasana al-hadith, akasema hadithi hii ni hasan katika 40 an-Nawawi, 40 an-Nawawiyya, na katika kitabu chake cha Bustanu al-Arifin. Bustanu al-Arifin. Vile vile amesema hadithi hii ni hasan Imam az-Zarqani katika kitabu chake kinaitwa Mukhtasaru al-Maqasid. Mukhtasaru al-Maqasid lil-Imam az-Zarqani, akasema hadithun hasan. Vile vile hadithi hii amesema ni hasan Imam Ibn ad-Daiba, huyu hafidh mwanachuoni mkubwa wa hadith al-muhaddith anaitwa Ibn ad-Daiba, katika kitabu chake kinaitwa Tamyiz at-Tayyib min al-Khabith, Tamyiz at-Tayyib min al-Khabith min ahadith an-nabi sallallahu alayhi wasallam, akasema isnaduhu hasan. Vile vile amesema isnaduhu hasan al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Nakuta sasa al-Hafidh Ibn Hajar ana rai mbili. Kule alisema ni hadith dhaif katika kitabu gani? Bulugh al-Maram. Ahsant. Hapa anasema ni hadithun hasan. Kitabu kingine Takhriju Mishkat al-Masabih. Katika Takhrij Mishkat al-Masabih akasema Ibn Hajar al-Asqalani isnaduhu hasan. Vile vile amesema hadithi hii isnaduhu hasan الشيخ المحدث محدث الشام محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى akasema hadithi hii ni sahih katika Sahih Ibn Majah, katika Sahih Ibn Majah, na akasema hadithi hii ni hasanun li ghairi katika Sahih at-Targhib wa Tarhib ya Imam al-Mundhiri. Akatoa hukumu mbili, hukumu ya kwanza ni sahihun fi Sahih Ibn Majah, na hukumu ya pili ni hasanun li ghairi katika Sahih at-Targhib wa Tarhib. Kwa hivyo huu ndio mukhtasar wa darajatul hadith kama hivi mlivyosikia. Kwa hivyo kuna mapote mawili ya wanazuoni, wengine wakasimama na rai ya kwamba hadithi hii ni dhaif kama wale wanazuoni ambao tumewataja, na wengine wakasema kwamba hadithi hii ni hasan. Na wale waliosema hadithi hii ni hasan sio ati kwamba wametupilia mbali maneno yanayomhusu Khalid ibn Amr al-Qurashi wakatupilia mbali, la, waliyazingatia maneno kumhusu Khalid ibn Amr al-Qurashi kwamba yeye ni dhaif au ni mtu aliyenasibishwa na urongo au mtu aliyetuhumiwa na urongo. Walakin wanazuoni wanakwenda katika daraja ya kusema hadithi ni hasan wakati hadithi hiyo inapokuja kutoka na njia zingine ambazo zinaitwa shawahid, zinaitwa shawahid. Kwa hivyo inakuja shahid kutoka hapa, inakuja shahid nyingine kutoka hapa, inaitilia nguvu ile hadithi ambayo ni dhaifu, alafu inapanda daraja inakuwa hasan li ghairi, kama alivyosema Albani katika Sahih at-Targhib wa Tarhib, akasema hadithi hii ni hasanun li ghairi. Tunakwenda mbele, hiyo ni mabhath ya kwanza imemalizika. Nafikiri kwa wazi inshallah mmeisikia kama hivyo ambavyo tumehitaji. Al-mabhath athani, mabhath ya pili. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, hadha al-hadith, hadithi hii shamala ala wasiyatayn adhimatayn, imekusanya hadithi hii wasia mbili ambazo ni katika wasia kubwa kabisa anazozihusia Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ihdahuma, wasia wa kwanza, az-zuhdu fi dunya, ni muislamu kuweka ulimwengu nyuma au kuupa ulimwengu nyongo au kuupuza ulimwengu, kutoshughulika na dunia. Az-zuhdu fi dunya, wa annahu, na kwamba hiyo zuhd katika dunia muqtadin limahabbati llah, inapelekea muislamu kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alwasiyatu thaniya, wasia wa pili, az-zuhdu fima fi aidi nas, ni kupuuza na kutoshughulika na kutopenda yale yaliyoko katika mikono ya watu, katika mali. Wa annahu, na kupuuza huko kutoshughulika na yale yaliyoko katika mikono ya watu katika mali zao, muqtadhin limahabbati nas, inapelekea mtu kupata mapenzi ya watu. Kwa hivyo ukitaka kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wachana na ulimwengu Na ukitaka kupata mapenzi ya watu wakupende, wachana na mali yao na wachana na pesa zao, usishughulike na pesa zao wala usishughulike yale yaliyoko katika mikono yao. Anaendelea kusema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala kuyafafanua maneno haya kwa undani ili apate kueleweka kwa uwazi zaidi. Wa zuhdu fi shay, na kufanya zuhd katika kitu. Nini maana yake katika lugha? Anasema wa zuhdu fi shay, na kuleta zuhd katika kitu, maanahu, maana yake al-i'radu anhu, ni kupuza jambo hilo, kulipa nyongo, kuliwacha la mbali hilo jambo, listiqlali, kwa sababu jambo hilo ni chache, wahtiqari, au kwa sababu ni duni na ni twevu, halina thamani, wartifa'i alhimmati anhu, na kwa sababu himma ya mwanadamu yatakiwa iwe juu ya jambo hilo. Hiyo ndio maana ya zuhd. Wa zuhdu fi shay, maana yake al-i'radu anhu, ni kuachana na jambo badala ya kuliweka mbele ya macho yako uliweke nyuma ya mgongo wako. Limadha? Listiqlali, kwa sababu jambo hilo ni chache, halina thamani kubwa. Wahtiqari, na ni jambo duni, halina umuhimu. Wa irtifa'i alhimmati anhu, na kwa sababu himma ya mwanadamu yatakiwa iwe juu ya jambo hilo. Fayuqal, katika lugha inasemekana shay'un haqir, shay'un zahid. Katika lugha wanazuoni wanasema shay'un zahid, jambo ni zahid, maana yake qalilun haqir, jambo ambalo ni chache na jambo ambalo halina thamani, ni duni, halina umuhimu wote ndani yake. Baada ya kusimulia maneno haya Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala kutueleza nini maana ya zuhd, halafu anataja maneno ya salafu salih rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an. Anasema waqad warada fi kalami salaf, na imekuja katika maneno ya salafu salih ani zahada, kuhusu zuhd, masdar yake nyingine inaitwa zahada. Ani zahadati fi dunya, ya kuhusu mwanadamu kuipa nyongo ulimwengu na kuupuza ulimwengu, bi thalathati ashya, kwamba kupuza ulimwengu kunapatikaniwa au kunafanyika kwa kupitia na mambo matatu. Kulluha min a'mali alqulub, yote haya mambo matatu ni mambo yanayofungamana na moyo. Walaysa min a'mali aljawarih, hakuna hata moja ni katika mambo ya vitendo. Yani yote ni mambo ya moyo, ni mambo yaliyofichamana, huwezi kuyaona. Kwa hivyo analotaka kulisisitiza hapa Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ni kwamba zuhud inahusiana na mambo yaliyoko ndani ya moyo, sio mambo yanayoonekana katika jawarih, sio mambo yanayoonekana katika mwili wa mwanadamu au katika mavazi au katika mwendo au katika maisha. La, az-zuhud yataallaqu bilqulub, zuhud iko ndani ya moyo. Kwa hivyo huwezi kumwangalia mtu vile alivyovaa ukasema huyu ni zahid. Huwezi kumwangalia mtu vile anavyoishi ukasema hadha yazhad ani dunya. Huwezi kumwangalia mtu vile alivyojiweka au anavyotembea, vile anavyokula, chakula anachokula na mambo anayoyafanya ukasema huyu ni zahid. La, anasema kulluha min a'mali alqulub, yale mambo yaliyotajwa na asalafu salih yanayohusiana na zuhd yote ni mambo yanayofungamana na moyo. Ahaduha, anaanza kutaja sasa yale mambo matatu moja baada ya lingine. Akasema rahimahullah ta'ala, ahaduha, jambo la kwanza, an yakuna al-abd, ni kwamba mja awe bima fi yadi Allah au thaqa minhu bima fi yadi nafsihi, ni mja awe katika hali ya kwamba kile kilichoko katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile kilichoko katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mulki yake, au thaqa minhu bima fi yadi nafsihi, mwanadamu huyo ana thika na iman kubwa zaidi kuliko yale yaliyoko katika mikono yake. Ma maana hadha kalam? Nini maana yake maneno haya? Yani wewe mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali na amekupa riziki iko ambayo wewe unaimiliki katika mikono yako. Kwa hivyo zuhud, moja katika mambo yanayotengeneza, mambo matatu yanayojenga zuhud katika ufahamu wa salaf ni kwamba kile kilichoko katika khazina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ufalme wake na mkono wake, Wewe uwe na imani na thika juu yake zaidi kuliko kile kilichoko ndani ya mkono wako wewe mwenyewe. Anasema rahimahullah ta'ala, wa hadha yansha'u min sihhati al-yaqini wa quwwatihi, na jambo hili halipatikaniwi isipokuwa na mwanadamu anapokuwa na yaqeen iliyo sahihi na yaqeen iliyo na nguvu. Fa inna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhamina arzaqa ibadihi, amechukua dhamana ya riziki ya waja wake, watakaffala biha, na amechukua kafala ya kwamba yeye ndiye atakayetoa riziki kuwapa wanadamu. Kwa hivyo ni jambo la yaqeen kwamba mwanadamu kile kilichoko ndani ya moyo, ndani ya mkono wake, imani alionayo katika moyo ni kwamba kile kilichoko katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kile kilichoko katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa zaidi na ni utukufu zaidi na una utajiri zaidi kuliko kile anachokimiliki mwanadamu. Anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, wa hadha yansha min sihhati al-yaqini wa quwwatihi, jambo hili haliji kirahisi, haliji kwa usahali, isipokuwa mwanadamu wakati atakapokuwa na yaqeen katika moyo wake. Fa inna Allah ta'ala dhamina arzaqa ibadihi wa takaffala biha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyechukua dhamana ya riziki ya wanadamu. Faqal, Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an, wama min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha, wa qal wa fis samai rizqukum wama tu'adun. Hizi aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa uhakikisho ndani yake kwamba yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiye Ar-Razzaq. Kwa hivyo kile kilichoko kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mwanadamu awe atakiwa awe katika hali ya thika kubwa zaidi kuliko kile kilichoko katika mkono wa mwanadamu, kiwe ni kingi kiwe ni kidogo. Wewe mwanadamu uwe na thika kwamba kile kilichoko kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa zaidi na kina utajiri zaidi. Ukiyatumia maneno haya katika maisha ya mwanadamu leo, ayuha al-ikhwa, unakuta ni mizani ambayo mwanadamu na Muislamu anaweza kuanguka kwa haraka. Si rahisi mwanadamu kuitekeleza mizani hii ya zuhd. Kwa mfano leo mwanadamu apatikaniwe na matatizo katika upande wa riziki na katika upande wa maisha, hakuna njia itakayomtoa katika matatizo hayo katika ufahamu wake aona isipokuwa ni kwenda kufanya mambo ya haram, kwenda kufanya biashara za haram, au achukue riziki ya haram, au akachukue mkopo kwa njia ya haram, au achukue mali kwa njia za haram, kwa sababu anachelea. Bila ya kufanya hivyo atakuwa ni mwenye kuikosa riziki. Hii inatokamana na kwamba mwanadamu bado hajakuwa na thika na kile kilichoko katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bado hajakuwa na yaqeen na iman na juu ya yale yaliyoko katika utajiri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ikiwa ikipatikaniwa ile yaqeen na thika na iman bi khazaini Allahi azza wa jalla, mwanadamu hawezi kujitokomeza katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, katika njia za kutafuta riziki, njia za riba, njia za udanganyifu, njia za ulaghai, njia za ghish na njia za urongo, zote ambazo leo wanadamu Waislamu wanazifanya zinakuwa kama mambo ya kawaida. Na leo Muislamu ukimuuliza mbona unafanya mambo haya, nakwambia biashara inabidi leo ufanye mambo kama haya. Bila kufanya hivyo huwezi kufanya biashara. Na biashara haifanyi, haisimami bila kufanya mambo haya. Ukiniambia nifanye biashara iliyo safi, nitakuwa sina riski, siwezi kupata riski yangu, kwa sababu ya ufahamu wa mwanadamu katika moyo, na kwa sababu ya dhaaf al-iman na dhaaf athiqa, hakuna yaqeen katika moyo wa mwanadamu kwamba ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelichukulia dhamana. Athani, jambo la pili, an yakuna al-abd, mwanadamu awe idha usiba bimusiba, anapofikiwa na msiba, ashadda rajaan li ajriha wa dhukhriha, mwanadamu anapofikwa na msiba, awe mwanadamu huyo wakati msiba unapomshukia, katika alama ya pili miongoni mwa alama za zuhud ni msiba mwanadamu unapomfikia, Awe mwanadamu huyo yuko katika hali ya juu ya kutaraji malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani asichukulie ule msiba uliomfikia katika mali yake au katika watoto wake au katika biashara zake au katika mambo yake yote ya kidunia. Asichukulie ule msiba uliomfikia ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelileta ili amtie katika upungufu wa riziki au upungufu wa maisha au amtie katika hali ya dhiki. La, yeye mwanadamu huyo wakati huo msiba umemfikia, jambo la kwanza anatakiwa aliweke katika fahamu yake ni raja al-ajr wal mathuba wa thawab inda Allah azza wa jalla. Ni angalie ile thawabu iliyo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa msiba huo. Na kila msiba ukiwa ni mkubwa, na thawab na ajr inakuwa ni kubwa zaidi. Bali kuna wanadamu wengine kwa sababu ya kuzingatia masala haya ya pili wanatamani ule msiba usiondoke. Watu wanafika daraja ya yaqeen, wanafika daraja ya iman, mpaka wanajua kwamba msiba unapokuja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfikia, anaupokea msiba ule kwa moyo mkunjufu. Jambo la kwanza, ana imani na yaqeen kwamba msiba huu ameukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Jambo la tatu, anakuwa na yaqeen kwamba msiba huu uliokuja ni msiba ambao una ajira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali wengine wanakwenda daraja ya juu kabisa, hawataki hata ule msiba uondoke, kwa sababu kila msiba ukibakia ndipo anapokusanya riziki, anapokusanya ajr kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, wa hadha kadhalika mansha'uhu al-yaqin. Hii nayo vile vile asili yake inatokamana na yaqin. Kama vile riziki unatakiwa uwe na yaqin, hii nayo vile vile unatakiwa uwe na yaqin. Leo unamwona mwanadamu katika riziki anafanya katika biashara ya haram, mwanadamu afanya katika biashara ya riba, yuko ndani ya benki ya riba afanya kazi benki ya riba mathalan, tati tukallimu, unakuja na mueleza, ya akhi, ya fulan, ya muslim, hii ni kazi ya haram. Wewe unahesabu riba, wewe unafanya muhasaba ya riba, unafanya account ya riba. Na Mtume alayhi salatu wasalam amelaani katika riba watu sampuli kadhaa, mpaka yule anayehesabu vile vile yuko katika laana ya riba. Jawabu anakupa, anakuambia riziki yangu itatoka wapi? Mimi nikiacha kazi ya riba, wewe utanipa kazi gani? Wewe unao kazi ya kunipa? Huna kazi, basi nyamaza. Kama huna kazi, niwache niendelee na kazi hii hivi hivi nilivyo. Sababu mimi na watoto nawalisha, mimi na nyumba naangalia, nina masomo watoto nawasomesha, mambo mengine mengi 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 haya sijui yatatoka wapi riziki yake. Dhaf al-yaqin, dhaf al-iman, dhaf thiqa billahi azza wa jalla, adamu al-yaqin. Hii ya pili anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, wa hadha kadhalika mansha'u al-yaqin. Hii ya pili nayo vile vile asli yake inatokamana na yaqin. Wakati gani Muislamu anapokumbwa na masaib, anapofikiwa na shida na tabu na balaza kila aina, sampuli mbalimbali, anaweka ndani ya moyo wake kwamba hadha yati au hadha qad ata min Allah azza wa jalla, hii imekuja kutoka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qad qaddarahu Allah wala muhal, Mwenyezi Mungu ameikadiria, haina muhal ndani yake, ameandika kwamba lazima itakuwa, lazima iwe. Anayepokea moyo mkunjufu kabisa, munshariha sadr, juu ya hapo ana iman na yaqeen kwamba ndani yake kuna ajr na mathuba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, anaendelea kueleza, waqad kana min du'aihi sallallahu alayhi wasallam, ndio maana ikaja katika miongoni mwa maombi aliyokuwa akiomba Mtume alayhi salatu wasalam, fima rawahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i min hadithi Abdullah ibn Umar, katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma katika Sunan at-Tirmidhi wa Sunan an-Nasa'i bi isnadin sahihin au hasan, anasema Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiomba katika maombi, anasema maombi yafuatayo: Allahumma iqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak. Alafu anasema wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya. Mtume alikuwa akiomba maombi haya. Haya maombi ndio yanashikana na maneno haya. Mtume anaomba wa min al-yaqin, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe yaqin, yaqini ambayo ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya, yaqini ambayo utayafanya Yale misiba ya dunia ya tuyaone kwamba ni mambo ya kawaida. Misiba ya dunia tuyaone ni mambo duni, mambo sahali. Usiwe ni msiba ambao ni mkubwa utakuathiri katika maisha yako, huenda mpaka ukupotezee dini yako na ukupotezee dunia yako. Msiba unakuja mkubwa, lakini ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno haya, unamwomba yaqeen. Yaqeen ikishastaqir katika moyo wa mwanadamu, utaangalia ule msiba, badala ya kwamba Muislamu au ule msiba kama jabali la Uhud au jabali la Kilimanjaro, ataona msiba kama tembe ya ngano. Hayyin hayyin, la qimata lah wala ahamiyata lah wala thamana lah. Hii inatokamana na yaqeen. Kwa hivyo akasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, wa hadha kadhalika mansha'uhu al-yaqin. Hii nayo vile vile inatokamana na yaqeen katika moyo wa mwanadamu. Athalith, jambo la tatu ambalo linahusiana na zuhud iliyokuja katika maneno ya as-salaf as-salih rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an. Anasema an yastawi 'inda al-'abd, iwe sawa sawa kwa mja, hamiduhu wa dhammuhu fil haqq, yule anayemsifu na yule anayemtaja kwa vizuri na yule anayemtaja kwa ubaya, maadamu yuko katika haki kwake iwe ni sawa sawa. An yastawi inda al-'abdi hamiduhu wa dhammuhu ala al-haqq, yule hamid, yule madih na yule dham, anayesifu, anayekutaja kwa vizuri na anayekutaja kwa ubaya, hawa wote mbele ya macho yako wawe grade moja, wawe level moja, wawe wote sawa sawa. Anasema al-Hafidh rahimahullah ta'ala Ibn Rajab, wa hadha min alamati zuhdi ad-dunya wa haqaratiha, na hii ni moja katika alama kubwa ya zuhd fi dunya, kuupanyongo ulimwengu, kuupuza ulimwengu na kuthibitisha kwamba ulimwengu ni mtwevu na duni, hauna thamani. Fa inna, anaendelea kusema, kwani man azumat indahu dunya, yule ambaye dunia kwake itakuwa ni kubwa, hakuifanya dunia kuwa ni saghira, hakuifanya dunia kuwa ni hakira, hakuifanya dunia ikawa dhalila, la, ja'ala ad-dunya 'azima. Fa inna man 'azumat indahu ad-dunya ahabba al-madha wa kariha adh-dhamm, atapenda kusifiwa na atachukia kutajwa kwa vibaya. Farubbama yahmiluhu dhalik, sasa mwanadamu akishaingia katika hali hiyo, rubbama yahmiluhu dhalik, huenda jambo hilo likampelekea an yatruka kathiran min alhaq, awache mengi katika mambo ya haq, karahata dhanb, ili achelea na aogopa asije akatajwa kwa vibaya na akasemwa kwa ubaya. Wa ala fi'li kathirin min albatil, na yakampelekea akafanya mengi katika mambo ya batil, rajaa almadhi, kwa kutaraji kusifiwa. Haya inakuwa ni matatizo makubwa. Maneno haya kwa sababu ya umuhimu wake tunayarudia tena kwa mara ya pili ili yakae katika fahamu zetu kwa uzuri. Anasema athalith, jambo la tatu, an yastawi inda al-abd, mja iwe kwake, an yastawi indahu hamiduhu wa dhamuhu fi al-haqq, yule anayemsifu na yule anayemsema kwa ubaya wote wawe sawa sawa, maadam huwa ala madha, maadam huwa ala al-haqq, sawa'un tabayyana lin-nasi hadha al-haqq au lam yatabayyan, iwe ile haki watu washaijua au hawajajua. Fa inna man 'azumat 'indahu ad-dunya, yule ambaye kwake dunia itakuwa ni kubwa, Dunia itakuwa ni muhimu, itakuwa dunia kwake ndio mwisho wa mawazo. Tamam? Madha yasir? Yaqul ahabba almadha wa kariha adh-dhamm. Saa zote atakuwa apenda kusifiwa, saa zote ataka watu wamsifu, wamzungumze kwa vizuri saa zote. Wa kariha adh-dhamm, na atachukia watu wamseme vibaya. Fayahmiluhu farubbama yahmiluhu dhalik, huenda ikampelekea jambo hilo an yatruka kathiran min alhaq, impelekee awache kufanya na awache kusema mengi katika mambo ya haki. Ukaona jambo la haki ni hili, ukanyamaza usiseme. Limadha ma tatakallam wa hadha huwa alhaq? Karahata adh-dhanb, aogopa sije watu wakamsema kwa vibaya. Kwa hivyo azuia ile haki, haibainishi wala haisemi wala haifanyi. Limadha? Li'annahu yakrah rubbama yatakallamu an-nasu alayhi bidhanb, watu watamzungumza kwa ubaya na watu wataanza kumponda, wamseme vibaya. Yeye hataki watu wamseme kwa vibaya, taka wote saa zote watu wamsifu, wamuinua daraja ya juu kabisa. Wayatruk wa ala fi'li kathirin min al-batil, baada ya kuacha mengi katika haki, upande wa pili aje awe mtu huyo apelekewe na kwa sababu ya kuiona ulimwengu mbele ya macho yake kwamba ni kubwa, na ulimwengu huo ni muhimu, na ulimwengu huo kwake ndiyo jambo ambalo linamshughulisha moyo wake. Fi'li kathiri min al-batil, enda akafanya mengi katika mambo ya batil. Sasa huku haki ameiacha na haki haizungumzi na haki haifanyi, aenda akafanya mambo ya batil rajaa al-madhi, kwa kutaraji kwamba watu wamsifu. Kwa hivyo anasema kumaliza maneno haya, faman istawa indahu hamiduhu wa dhammuhu fil haqq, yule ambaye kwake anayemsifu na anayemzungumza kwa ubaya wote kwake watakuwa sawa sawa, maadamu yeye yuko katika haki. Dalla ala suquti manzilati almakhluqin inda, hiyo ni dalili kuonesha kwamba waja na wanadamu wote manzila yao iko chini kwake. Yule ambaye manzila yake iko juu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalla ala suquti manzilati almakhluqin inda, hiyo ni dalili kubwa inaonyesha kwamba mbele ya moyo wake na mbele ya macho yake mwanadamu huyo, wanadamu na viumbe wako chini, hawako katika daraja ya juu, wala hawako juu kama wafanye wanadamu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu awe afanya bidii aridhishe watu, au afanye mambo ya watu wamsifu, na ajaribu kuzuia kutofanya mambo ambayo watu watamsema kwa ubaya, au watu watamchukia, au watu watamponda, lakini ndani ya kufanya mambo hayo inampelekea kuacha haki na kufanya mambo ya batil. Ni kuonesha kwamba huyo hajakuwa zahid, hajashikamana na mafundisho yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake amekuja kuyafundisha katika Qur'ani na katika Sunna. Baada ya kusema maneno haya, Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala anamaliza kwa kusema fadalla al-hadith. Kwa hivyo haya mambo matatu ndio mambo ambayo yanatengeneza zuhud katika hadithi hii aliyotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Sehemu ya kwanza hiyo ya hadithi. Sehemu ya kwanza ya hadithi imebeba mambo haya matatu. Jambo la kwanza, an yakuna al-abd bima fi yadi Allah awthaqa minhu bima fi yadi nafsihi. Jambo la pili, an yakuna al-abd idha usiba bi musibatin kana ashadda rajaan li thawabiha wa ashadda rajaan li dhukhriha. Jambo la tatu, an yastawi 'inda al-'abdi hamiduhu wa dhammuhu fil haqq. Haya mambo matatu yakishasimama pamoja yametengeneza msingi mzito katika maisha ya Muislamu juu ya masala ya zuhud. Zuhud sio mavazi, zuhud sio vitendo, sio namna ya kuishi, sio namna ya kula, sio namna ya kutembea. Zuhud ni jambo lililoko ndani ya moyo. Moyo unaelekea upande gani, umebeba yaqeen kiasi gani, na umekuwa na thika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi gani, ulimwengu uko katika pahali gani mbele ya macho yako, na akhira uko pahali gani katika macho yako. Akasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, fadalla alhadith, Hadithi hii sehemu ya kwanza hii imetoa dalili anna zahid, kwamba yule anayeupa unyongo ulimwengu, yuhibbuhu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpenda. Waqad jaa, na imekuja inda Ibn Majah, katika Sunan Ibn Majah, min hadithi Zaid ibn Thabit, kupitia kwa hadithi ya Zaid ibn Thabit kwa sanad ambayo sahahahu al-Muhaddith al-Albani rahimahullah ta'ala, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, man kana hammuhu al-akhirah. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, kujaliza maneno haya na kuyatilia nguvu na kuyapa uzito, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, man kana hammuhu al-akhirah, yule ambaye hamu yake itakuwa ni akhirah. Man natija mal jaza, jamaa Allahu shamla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtengezea mambo yake. Jamaa Allahu shamla, yani jamaa Allahu amra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yake yote huyanyosha na huyatengeneza. Waja'ala ghinah fi qalbihi, na Mwenyezi Mungu mwanadamu huyo hujalia utajiri wake ukawa katika moyo wake. Wa atathu dunya, na dunia humfuata mwanadamu huyo, humfuata yeye, haifuati dunia. Atat, man alfa'il? Ad-dunya, laysa huwa alfa'il, alfa'il ad-dunya. Atathu ad-dunya, na dunia inamfuata, wa hiya raghima, na dunia hiyo hata kama haitaki itamjia. Hadha liman kana hammuhu al-akhirah, yule ambaye hamu yake ni akhirah. Fi muqabil man kana niyatuhu ad-dunya, yule ambaye nia yake ni ulimwengu, ulimwengu uko mbele. Yaqum li ajli ad-dunya, yaq'ud li ajli ad-dunya, yanam li ajli ad-dunya, yadhhak li ajli ad-dunya, yabki li ajli ad-dunya, yataharrak li ajli ad-dunya wa li ajli al-mal. Man kanat niyatuhu ad-dunya, yule ambaye nia yake ni ulimwengu, laysa al-akhirah, la ad-dunya. Ma al-jaza? Al-jaza min jins al-amal. Qala alayhi salatu wasalam, farraqa Allahu alayhi dhai'atahu, yani farraqa Allahu alayhi amrahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtengezei mambo yake wala hamnyoshei mambo yake. Saa zote yeye huona mambo yake yamekwenda kombo, saa zote yuko katika dhiki, saa zote yuko katika hali ya tabu, saa zote yuko katika hali ya unyonge, yuko katika hali ya utoevu na hali ya duni. Limadha? Lianna Allah azza wa jalla farraqa alayhi amrah. Allah azza wa jalla farraqa alayhi amrah, farraqa alayhi dhai'atahu, wa ja'ala faqrahu baina aynayhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu huyo humwekea ufukara na umaskini mbele ya macho yake, ikawa saa zote yeye huona kwamba bado hajapata na hajatosheka. Fadaiman wa abadan huwa fi dhiq, daiman wa abadan huwa fi al-bahth 'an al-mal, daiman wa abadan huwa yas'a ila talab ar-rizq fi tama'in wa jasha'in Allahu bihi alim. Yuko katika hali ya tamaa na yuko katika hali ya jasha. Mwisho anasema walam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lah, na haimjii katika ulimwengu isipokuwa ile sehemu peke yake ambayo Mwenyezi Mungu amemwandikia. Mbio zako zote, harakati zako zote, na udanganyifu wote, na kila aina ya mambo unayoyafanya katika ulimwengu huu ya sawa na yasiyokuwa ya sawa, lakini hutopata katika ulimwengu isipokuwa tu ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. Naam, kabla tuende mbele ayuha alikhwa, mmoja katika ndugu zetu ametukumbusha hapa katika karatasi, anauliza kuhusu hawa wapokezi wawili wa hadithi katika ile isnadul hadith tuliyoitaja. Anauliza kuhusu hawa wapokezi wawili ambao ni Sufyan ath-Thawri na Abu Hatim rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an. Nafikiri nakusudia ma darajatuhuma, daraja zao katika ilmu al-isnad. Sufyan ath-Thawri imam thiqa hujja, moja katika aimmatul a'lam, aimma al-a'lam, al-imam al-thiqa al-hujja, Sufyan ath-Thawri. Abu Hazim vile vile min athiqat, min kibari thiqat, hadha tabi'i min kibari athiqat. Wao wengine wote katika isnad al-hadith hawana matatizo, wote kuanzia mwanzo Ukimtoa Khalid ibn Amr al-Qurashi, Sufyan al-Thawri, Abu Hazim hawana matatizo katika isnad al-hadith. Mushkila kwa isnad hii ni Khalid ibn Amr al-Qurashi peke yake. Tamam? Tayeb. Tunakamilisha hadithi hii ayuha al-ikhwa. Tumesimama katika hadithi ya Ibn Majah an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu wa ardhah. Mtume alayhi salatu wasalam ametupa maneno hayo mazito. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, maneno haya tuyaweke katika fahamu zetu, tuyahifadhi, maneno muhimu mazito sana. Man kana hammuhu al-akhirah, yule ambaye akhira ndiyo hamu yake. Taj'al al-akhirah hiya hammuk, weka akhira mbele ya macho yako, weka akhira ndiyo hamu yako, sio dunia. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume alayhi salatu wasalam anasema jamaa Allahu shamla, Mwenyezi Mungu anakusanyia mambo yako, anakutengenezea mambo yako, anakunyoshea mambo yako. Waja'ala ghinah fi qalbi, na Mwenyezi Mungu anajalia utajiri unakuwa ndani ya moyo. Saa zote wewe utamwona mtu hata kama hana au alichonacho ni kichache, lakini utamwona roho yake baridi kabisa, imetulia, hana wasiwasi kabisa, hana shida, hana tabu ya kutafuta huku na huku na kwenda mbio na kulala na dhiki na kulala na tabu na kulala na unyonge na hali ya utovu. La, huwa murtah munsharihu sadr mutma'innu nafs, ana shida. Limadha? Lianna Allah azza wa jalla ja'ala ghinah fi alqalb wa atathu ad-dunya wa hiya raghima. Na ukiwa katika hali hiyo, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia ataileta kwako. Waman kanat niyyatuhu ad-dunya farraqa Allahu alayhi day'atahu wa ja'ala faqrahu bayna 'aynayhi wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Huu ni wasia wa kwanza aliotaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kukamilisha wasia huu, wasia wa izhad fi dunya yuhibbuka Allah, tunakamilisha maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa kutaja wasia wa pili. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, wazhad fima 'inda an-nas yuhibbuka an-nas, na uyapuze na wachana na yale yaliyoko katika mikono ya watu, yuhibbuka an-nas, na watu watakupenda. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala katika kuyafafanua maneno haya, anasema ruya anna Abdullah ibn Salam iltaqa ma'a Ka'b al-Ahbar 'inda Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma radiyallahu anhum jami'an. Anasema Ibn Rajab, imepokelewa kwamba huyo sahabi Abdullah ibn Salam alikutana na Ka'b al-Ahbar, sahabi mwingine, wote wawili walikutana kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhum jami'an. Faqal li Ka'b, Abdullah ibn Salam akamuuliza Ka'b al-Ahbar, akamwambia madha yudhhibu au ma yudhhibu al-ilm fi qulub al-ulama'i ba'da an hafidhuhu wa aqaluhu. Madha yudhhibu al-ilm fi qulub al-ulama'i ba'da an hafidhuhu wa aqaluhu, ni kitu gani ambacho kinatoa haiba ya elimu na kinaiondoa elimu katika vifua vya wanazuoni baada ya kuwa washaihifadhi elimu hiyo na washaijua na washaifahamu hiyo elimu? Kitu gani kinachoitoa haiba na utukufu na heshima ya ile elimu katika mioyo ya wanazuoni? Akasema Ka'b, faqala Ka'b, yudhhibu, inaiondoa haiba na heshima ya elimu kwa wanazuoni katika mioyo yao baada ya kuwa washaihifadhi elimu na washaisoma elimu na washaifahamu. Akasema yudhhibuhu, inaiondoa at-tama, tamaa, wa sharahu an-nafs, na ukafa wa nafsi na ulafi wa nafsi, wa tatallub ila ma fi aidi an-nas, na kupapia papia yale yaliyoko katika mikono ya watu. Qal, akasema Abdullah ibn Salam katika hiyo majlis akiwa na Umar bin Khattab, sadaqta, umesema ukweli. Hii ni tafsir, haya ni maneno ya ahad sahaba Ahad salaf radiyallahu anhum jami'an, Ka'b al-Ahbar anaulizwa na Abdullah ibn Salam, madha yudhhibu al-ilm au ma yudhhibu al-ilm min qulubi al-ulama ba'da an hafidhuhu wa aqaluhu? Anasema Ka'b al-Ahbar, anasema yudhhibuhu at-tama' wa sharahu an-nafsi wa tatallub al-hajat ila an-nas. Wakati utakapoona wale wanazuoni na wale waliopewa ilmu, wale maduat, wale wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, da'wa ila Allah Azza wa Jalla, wale wanaosomesha watu mambo ya ilmu, wale wanaoelekeza watu tariqa sawab, tariqa al-haqi, wa yumayizuna hadha al-haq min al-batil, indama tarahum ghalaba alayhim at-tama', wamejawa na tamaa, tamaa imewajaa, wa sharahu an-nafs, na ulafi na ukafa wa nafsi umewajaa ndani ya nafsi zao. Kila pahali atafuta ndia ya kula, hapa atukue na pale ale na hapa ale, pale achukue, kuna mapeni pengine yanaletwa ya kusai, yote yataliwa. Ukafa na shara ya nafsi, anania, angalia nafsi yake peke yake, angalia nafsi za Waislamu wale wenziwe. Watatallu bil hajati ila nas, na saa zote kuwa chini ya mikono ya watu na milango ya watu, nisaidie nipe, nisaidie nipe, saa zote. Uko kwa matajiri waomba, mikono umeyanyosha, leo sina hivi, kesho sina hivi, leo sina hivi, kesho sina hivi. Man natija? Yaqul yadhhab au tadhhab haibatul ilm, haiba ya elimu inakwenda, jalalatul ilm tazul, utukufu wa elimu unakwenda, manzilat wa qadr alulama madha tazul, manzila na qadr yao ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka vile vile inakwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madha qala? Qala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma ايش? Darajat. Alladhina utul ilm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewainua darajat. Sasa wakati wale waliopewa elimu Mwenyezi Mungu aliwainua darajat, indama yaqauna fi mithli hadhihi al-umur la budda an yanzilu ila adna darakat, wanarudi katika daraja za chini kabisa kwa sababu ya utoevu na kwa sababu ya mahaba inaanguka. Haya maneno ya Ka'b al-Ahbar. Anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala akimalizia, waqad takatharat 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na zimepokewa hadithi nyingi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bil amri bil isti'fafi an mas'alati an-nas, hadithi ambazo zinaamrisha watu wote kwa jumla, sio waliopewa elimu peke yake, sio maduat peke yao, sio mashehe peke yao, watu wote kwa jumla. Amri za Mtume alayhi salatu wasalam zimekuja nyingi katika hadithi zinazokokoteza na kusisitiza Waislamu wawachane na kuombaomba watu saa zote, an mas'alati an-nas walistighna'i anhum. Na Muislamu atakiwa saa zote awe amejitosheleza na watu. Umejitosheleza na watu, sio saa zote nakwenda wewe mkono wako uko chini, ni mnyonge, ni dhalili, ni mtoevu. Fi halati madha? Fi halati adh-dhul wa halati al-ihtiqar. La, النبي عليه الصلاه والسلام امر بالاستعفاف عن الناس والاستغناء عنهم. Kisha akasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, namaliza maneno haya, fa inna ma fi aidi an-nas, kwa sababu yale yaliyoko katika mikono ya watu, man talabaha, yule atakayekuwa saa zote kwamba yatafuta na kuyaomba yale yaliyoko katika mikono ya watu, karihu, watu watamchukia, wa abghadhuhu, na watakuwa na bughdha na yeye. Lianna nufusa bani adam, kwa sababu nafsi za wanadamu futirat ala hubbi almal, nafsi za wanadamu zote zimeumbwa kwa kupenda mali. Hakuna nafsi ambayo haipendi mali, hakuna nafsi ambayo haipendi mambo ya kilimwengu, hakuna. Huwezi kusimama wewe ukadai mimi sipendi mali. La, ni masala ya kupigana na nafsi yako uilekeze huku, kwa sababu nafsi yako imeumbwa imeelekea upande wa mali.
Ndivyo ilivyoumbwa. Mwenyezi Mungu anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth. Zuyina linnas. Idhan turghim nafsak ala adami hubbi ma fi aidi an-nas. Unailazimisha nafsi yako isiingie na isianguke katika kuyapenda yale yaliyoko katika mikono ya watu, kwa sababu watu wenyewe nafsi zao zimeumbwa na kupenda mali. Kwa hivyo anapokuja mwanadamu kutaka kuyachukua yale mali, wanaanza kufanya nini? Wataanza kumchukia. Kwa hivyo la msingi hapa ni Muislamu kuwa na yaqeen. Akishakuwa na yaqeen juu ya haya yote ambayo tuliyataja, ukitaka kuwa na zuhud fi dunya hata yuhibbuk Allah azza wa jalla, la budda min al-yaqin. Na ukiwa na zuhud fima fi aidi an-nas, kadhalika tahtaj ila madha? Tahtaj ila yaqin. Uwe na yaqin sadiq, na uwe na thabat, na uwe na thiqa bi anna maw'ud Allah azza wa jalla, ile wa'di ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tam, ni wa'di ambao Mwenyezi Mungu saa zote anakuwa ni mwenye kutekeleza. La yukhlifu Allahu wa'da, Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi yoyote ambayo anayoitoa. Maana ya yaqin tukimalizia ayuha al-ikhwa, anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, ananukulu maana ya yaqin kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Anasema wal yaqin, na maana ya yaqin hii ambayo mwanadamu atakiwa kuwa nayo. Ukitaka kusimama na kuupa nyongo ulimwengu na kuupuza ulimwengu, tahtaji ila yaqin. Ukitaka kuyapuza yale yaliyoko katika mikono ya watu, usiwe wewe saa zote unafuatilia fuatilia ndani yale yaliyoko katika mikono mpaka watu wanakuchukia, kwa sababu ya kwamba wewe saa zote uko chini ya mikono yao, mpaka watu wanakuchukia. Ukionekana hivi namna hii, washakuona, washazungumza, nyoyo zao zishakunjika na roho zao zishaanza kuzungumza, yule fulani ashakuja. Au wakati mwingine unapewa na ile sigha kubwa, unaambiwa hilo lishakuja, yani hilo lishakuja kuomba, watu washakuchukia kabisa. Ukionekana tu watu wasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, maana unkuja kuchukua pesa na unkuja kuchukua mali. Matatizo, hadi mushkila, hadi mushkila. Na inakuwa ni mushkila zaidi idha kana man yaf'al dhalika sahib ilm, sahib ilm, sawa kan talib ilm au غير ذلك، au min ad-du'a, au min ad-du'a. Nas'al Allah lana wa lakum athabat wal 'afwa wal afiyah. Anamaliza Ibn Rajab rahimahullah ta'ala maneno haya kwa kunukulu maneno ya Ibn Mas'ud. Ma maana al-yaqin? Yaqin ana tafsiri Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema wal yaqin, na yaqin, an la turdi an-nas bi sakhati Allah. Yaqin maana yake ni usiridhishe watu kwa kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La turdi an-nas bi sakhati Allah, wala tahmad ahadan ala rizqi Allah. Ya pili, usimhimidi kiumbe yoyote kwa riziki ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimhimidi. Anayehimidiwa kwa riziki ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, li'annahu huwa alladhi asda ilayka hadha ar-rizq. Wala talumanna ahadan ala ma lam yu'tika Allah, wala usimlaumu mtu yoyote kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukupa, kwa riziki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukuletea. Usilaumu mwanadamu yoyote. Useme hii kama mimi ingekuwa ninafanya hivi ingekuwa hivi, yote ni huyo fulani. La, hadha laysa biyaqin. Usije ukasema yote ni huyo, yote ni wewe ndiye uliharibu mradi wangu, leo mimi ningekuwa niko mbali kabisa, ningekuwa leo mimi nina pesa, ningekuwa na hivi, ningekuwa na hivi. Tamam. Fa yaqul Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wala talumanna ahadan bima lam yu'tika Allah, kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakukupa usilaumu mwanadamu yote. Fa inna rizqa Allah, kwani riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yasuquhu hirsu harisin wala yarudduhu karahatu karih. Riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hailetwi wala haipelekwi na pupa ya yoyote aliye na pupa, wala haizuiwi na yoyote anayechukia kwa sababu ya chuki alionayo. Mwanadamu achukie atakavyokuchukia, lakini hawezi kuizuia riziki aliyokuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu awe na pupa atakayokuwa na pupa, au awe na pupa jinsi ya pupa itakavyokuwa, iwe mbali na iwe ya juu, lakini hawezi kukuongezea au kukuzidishia riziki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashakuandikia, au kukuletea riziki ambayo Mwenyezi Mungu hakukuandikia. Madha qala azza wa jalla fi surati Fatir? Qal ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Hiyo ndio maana ya yaqeen. Hiyo uweke katika moyo wako na uweke katika fahamu yako na katika nafsi yako. Hadha huwa al-yaqin. Al-yaqin ma huwa? Al-yaqin huwa an tu'min bi annahu la ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Hiyo ndio yaqin. An la turdi an-nas bi sakhati Allah wala tahmad ahadan ala rizqi Allah wala talumanna ahadan bima lam yu'tika Allah fa inna rizqa Allah la yasuquhu hirsu harisin wala yarudduhu karahatu karih. Tumemaliza maneno haya ayuha alikhwa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kusikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mazuri. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Vile vile tunawakumbusha ndugu zetu Waislamu kwamba katika siku ya Jumamosi inayokuja insha Allah Taala tutakuwa hatuna halaka katika Jumamosi inayokuja kwa sababu ya baadhi ya dharura za safari. Kwa hivyo hatutakuweko hapa siku ya Jumamosi itakayokuja insha Allah Taala. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina waffaqahum Allah jami'an fi nail mardatihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.